Mashindano haya ni nafasi adhimu kwa Jeshi la Polisi Tanzania katika medani za kikanda, katika medani za kimataifa. Kule tunakwenda kufanya mashindano ambayo yatatufanya Jeshi la Polisi lionekane umahiri wake, uhodari wake, weledi wake katika kutekeleza majukumu mbalimbali ya kiutendaji kutokana na hali halisi tunayokwenda nayo hapa nchini kwetu na pengine katika mataifa mengine, kwa sababu upo wakati ambapo tunalazimika kufanya kazi kwa kushirikiana zaidi. Ninyi maafisa pamoja na askari ambao ndio mmepewa sasa kazi hii mahususi, kazi hii muhimu ndani ya Jeshi la Polisi, ambao mnakwenda kuiwakilisha nchi yetu huko, natambua kuzingatia kwamba ninyi kule jeshi zima la polisi nchini, Watanzania wote tumebaki tukiwatizama kwa namna ambavyo mtatuwakilisha huko. Hatuna wasiwasi kwa sababu afande mkuu wa jeshi na timu yake wamechagua maafisa, wamechagua vijana ambao ni mahiri kabisa, na kwa maandalizi ambayo umeyafanya, hakika sisi hatuna wasiwasi wowote, isipokuwa kama viongozi wenu hatuna budi kuwakumbusha yafuatayo. Popote mnapokuwa katika nchi ya Rwanda, hakikisha matendo yenu yote yanaliwakilisha vema jeshi la polisi. Tusisahau kauli mbiu yetu ambayo inatuongoza katika kufikia mafanikio mbalimbali, ambayo inatutaka kuendelea kuliwakilisha jeshi la polisi kwa kuzingatia weledi, kwa kuzingatia uadilifu, kwa kuzingatia haki, kwa kuzingatia nidhamu. Hayo ni mambo ya msingi ambayo hatuna budi kuyatanguliza mbele ili tuweze kufikia mafanikio ya kweli. Mashindano mnayokwenda kufanya yanahitaji kujituma, mkajitume zaidi. Furaha yetu ni kuwaona mmerudi na ushindi. Mkajitume zaidi, nenda mkawajibike. Hakuna mafanikio bila kuwajibika, hayapo. Nenda mkawajibike kadri ya mafunzo na mazoezi yenu, jinsi mlivyojiandaa. Kajitume mkawajibike.
Mashindano ya SWAT ni mashindano ya mbinu za kimedani. Kwa hiyo yanahitaji vitu vikuu vitatu. Cha kwanza ni uhakika wa vitendo, accuracy. Cha pili ni kasi ambayo ni mwendo kasi ambayo ni speed, na pia na cha tatu ni matumizi sahihi ya muda. Kwa hiyo tutakuwa katika mashindano haya, mtu aliyefanya vitendo sahihi kwenye matukio yale matatu ambayo nitayataja na aliyetumia muda mchache ndiye atakayekuwa mshindi. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba tunategemea kuwa na matukio ya aina kuu tatu. Ya kwanza itakuwa ni tukio tunaliita assault, ambayo ni tukio la mapambano ya uokoaji au mapambano ya kukamata wahalifu.
Lakini ya pili itakuwa ni tukio la tunaita tactical event ambayo itahusika na matumizi ya silaha, ulengaji wa shabaha na matumizi ya silaha ndani ya muda sahihi, yani matumizi sahihi na kwa muda sahihi. Na la tatu itakuwa ni kupita katika vikwazo 19 ambavyo vimekwisha kuandaliwa. Kwa hiyo askari hao watashindana nani amepita kwenye vikwazo vile kwa muda mchache bila kuvunja kanuni za mashindano. Kwa hiyo tunashukuru leo tumekuja kukabidhiwa bendera, maana tumekabidhiwa dhamana ya kuwakilisha nchi katika mashindano haya, na ni imani yetu kwamba tunakwenda kushindana na tutarudi na ushindi. Tumefanya maandalizi hapa Mwanza. Kwanza nimshukuru mkuu wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza ambaye yeye alikuwa kati ya watu waliotusimamia vizuri, waliotuwekea maeneo ya kufanya mazoezi na kutupatia baadhi ya vifaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajiandaa vizuri.